Mimi huyu tuanze sasa, tuanze chanikae. It's very sad that video yetu ya kwanza tutaongelea ile story tena. Those who know, know. Like we were pregnant, we were happy for a few days and then
Tukapoteza.
Tukapoteza. Ilikuwa date nini? Ilikuwa date 13 February.
13.
Imagine she's from telling me that she's pregnant and she's the one who is upset. Like, okay, but personally I'm happy. Babe, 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 what's wrong? Babe, it's okay. Babe, babe, what's wrong?
Babe, najua uko una expect ball, babe.
Babe, it's babe. Hebu ngoja kidogo kwanza hata niweke hapa. Babe, imagine it's okay, babe. Okay, yeah, tuko tuna expect, but guy, okay, to be honest, babe, hukuwa na ball is the best Valentine's gift nishaipewa. Iko on my TikTok video, by the way. You guys can go and confirm there. But the TikTok family was there. Walikuwa wanatu congratulate vizuri, wakatupatia morale. Huyo wengine walikuwa wanasema ati tutazaa albino.
Tazaa bajia. But mwende mwangalie.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Watu hamjaona that video.
That was a beautiful day for me. For me, like actually that was our first, no, not our first, third video sasa. Pamoja. Anyways, whatever happened happened. We were happy for 12 days.
Yeah.
So 13 plus 12, 25. So on 25th sasa February ndio tukaambiwa unfortunately clinic. Akaanza kupimwa damu and then she was taken to a different place. Nikaambiwa nisiende asije pimwe something like alikuwa anapima hizi vitu zenye wasichana hupimwa. Me, okay, me I couldn't understand, so me I left. I went to buy breakfast. When I came back, she was lying there, and then the doctor now told me like hizo medicinal terms. Okay, yes, ningekuwa na karatasi hapa ningesoma hizo ma medicinal terms, sijui haikuwa properly attached kwa fallopian tube or something and nini.
So it was
Okay, if you really want to know the whole story, it's on my page, Joshua Masila to TikTok, iko tu hapo. But this is us sasa. Ni sisi. Joshua na
Talia.
mbona hupendi kuambia watu jina yako ukweli?
Naitwa Talia. Talia she.
Anyway, yeah, here we are sasa finally, and this is our first video, first of many hopefully. First of many hopefully. Si ndio babe?
Yeah.
So tulikuwa tunafanya nini basi hapa? Ama tutajua.
Yeah, tutajua.
Tena na flow. But it's going to be exciting. It's going to be real. It's going to be true and interactive mostly. Like mimi nataka tujibambe, unaona?
Yeah.
Tukipendana tutajibamba. Tuweke memories zenye watoto wataona. Wajukuu. Kwa tumeoza, tutakuwa tunasema this is my grandfather hapo kwa YouTube. But nakupenda babe sana.
Napenda pia.
Uko sure unataka hii mambo ya YouTube wewe?
Yeah.
Ndio.
Niko sure.
Kabisa. Anyway, so guys, share this video. Tell people to tell people. That finally Mkamba na Mkale wana date.
Guy, ilikuwa lazima uchome. Ilikuwa lazima.
Mimi sio Wakaleo. Wewe unakaa feki.
Atoka.
Cheki misuli wewe.
Toka. Cha hizo.
But see, try
Okay, mi si Mkale actually, mi ni Mkamba.
Anaitwa Talia Mutinda. Talia Masila. Hii jina langu ni Masila, sasa sijui. Ah, itakuwa venye itakuwa.
Masila, Mutinda. Yote.
Sasa imagine after tumeongea hiyo yote afu tukuje sasa tuachane. Sasa watu tutakuwa wanakumbuka ati ashasema siku moja utaitwa Mutinda.
Hatuachani, hatuachani. Mbona unacheka?
Ukujua tuachane.
Tutaachana.
Ah, mimi naomba tusiachane jamani.
Na mbona unasema okay, mimi nakwambia hatuwezi achana.
Mimi nitabaki na nani? Unanishow?
Yeah.
Unipimi.
Mm-mm.
Sijaba.
Jaba tu kidogo but sijaba.
Shike ndio basi niamini. Mbona kunipiga paka kofi?
Yeah.
Hey guys, We really hope it's gonna be fun for all of us, for everyone. Sino babe?
Yeah.
No. And tumeanza guys. So follow, hadi follow. Subscribe. Basi TikTok. Till next time. Bye.
Bye.